Simba, yani ikiwezekana viongozi wafanye press, watoke na mashabiki wote, waonyeshe mikono hivi, waseme bwana, sisi Yanga hatuiwezi, Yanga ni baba yetu kwenye huu mpira wa Bongo, Yanga ni mfalme, ameshindikana.
Ah. Ah.
Yes.
Kisa nini yani?
Kwa sababu gani?
Mm.
Ukiangalia mechi ya leo kama umeiona vizuri, dakika 45 za kwanza ulikuwa unaona kabisa Simba ilikuwa upande wao.
Ndio.
Lakini kipindi cha pili kosa moja walilofanya limewagharimu.
Mm. Ndio. Du.
Yes, jiulize kwenye safu ya ulinzi mchezaji ambaye amefanya kazi kwa kiasi kikubwa kubwa ni yule mlinzi Rushine De Reuck. Na ndio maana umeona ule mpira ulipompotea yeye tu moja kwa moja Pacome Zouzoua ameenda kuweka mpira nyavuni.
Mm.
Yes. Kwa hiyo hii dabi ya Simba na Yanga wakati huu, yani Simba kwa Yanga imeshakuwa ni kama tawi.
Ndio.
Yani kama mashabiki wa Simba wanasema Singida ni tawi la nani? La Yanga, basi hata Simba ni tawi la Yanga vile vile.
Mm, mm. Du.
Yes, tena ni tawi la Yanga tiifu. Sababu Singida si watoto wa juzi, lakini Simba ni tawi la Yanga tiifu.
Ah. Eh. Tiifu, yani linatii vile ambavyo wao wanataka.
Tiifu. Yes, yani lina yes, kila yani Yanga wanaweza siongee chochote, lakini Simba wanafanya.
Eh.
Kwa sababu gani? Wamepigwa mechi ya kwanza Simba, tukafikiri watabadilika.
Mm, mm.
Wamepigwa mechi ya pili watabadilika.
Ndio.
Mechi ya tatu watabadilika. No. Mfumo wao unakuja hivyo hivyo, wanakuja, watarukaruka, Yanga wanapiga kaunta moja, shambulizi moja linatengenezwa, sijui mpira pap pap pap, mpira nyavuni.
Ah.
Simba wanakuwa hakuna mpango wowote ule unaweza kuona Simba itafunga goli.
Mm. Du.
Yes, hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo Simba ni tawi tiifu la Yanga.
Mm. Mm.
Ikiwezekana waombe msamaha tu, ikiwezekana waungane ama kila mmoja. Kiukweli mimi nimezifuatilia hizi dabi kwa siku za karibuni.
Eh.
Dabi ya Azam na Yanga inakuwa na ushindani kuliko hii ya Simba na Yanga.
Ah.
Yaani Yanga, yani Simba ushamchukulia kama timu ya kawaida tu kwao. Yes.
Mm. Kama majimaji huko.
Yaani ushachukulia timu ya kawaida tu, yani kama wanapocheza labda na Majimaji, sijui Mbeya City.
Mm.
Of course na Mbeya City anaweza katoa game ngumu.
Eh.